Haya. Tutakulaje mwili wako na kunywa damu yako? Akasema nautoa mwili wangu kwa ajili yenu. Ni chakula safi na ni kinywaji safi. Nguze yako mwambie mwili wa Yesu ni chakula safi. Sema Yesu mwana wa Daudi, nipe mwili wako nakupa mwili wangu. Nipe damu yako nakupa damu yangu. Nipe macho yako nakupa ya kwangu. Nipe akili zako, chukua za kwangu. Nipe moyo wako, chukua moyo wangu. Nipe ufahamu wako, chukua ufahamu wangu. Nipe bone marrow zako, chukua zangu. Nipe mifupa yako, chukua yangu. Ndio tendo alilokuwa anaenda kulifanya. Transformation inafanyika kwenye ulimwengu wa roho, inathibitika kwa neno. Kwa kupigwa kwake mimi nimeponywa, wewe umeponywa. Utu wako wa ndani ni kamili gado. Nasema utu wako wa ndani ni kamili, umebeba chapa ya Kristo. Hata kama unafanana na babako utu wa nje, utu wa ndani unaomkiri Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, umebeba chapa za Kristo. Ndio maana haimizwi mtu wa namna hiyo mambo ya ibada, haimizwi maombi, ana chapa ya Kristo katika roho. Haimizwi kusoma neno, haimizwi, haimizwi. Ndani yake yule msaidizi yupo, yule tuliyeachiwa kwamba sisi sio yatima. Mguse jirani yako tena, mwambie wewe sio yatima wewe. Mbona unaweka uso kama yatima? Mwambie changamka, furahi, wewe sio yatima. Jamaa aliyoko ndani yako ni zaidi ya mabouncer. Mwambie tu jamaa aliyoko ndani yako ana nguvu kuliko majeshi yote duniani. Ana uwezo wa kunyamazisha silaha yote inayorushwa nyumbani kwako. Yeye ni moto ulao. Yeye ndo alikaa juu ya uso wa maji ya nchi akatawanya kukawepo na nchi kavu. Yeye ndo alisababisha kuwepo na siku ya kwanza mpaka ya saba. Huyo Roho ambaye Kristo ametupa. Amen. Mguse yako mwambie uwe mtu wa imani. Ukiwa mtu wa imani hautaweweseka. Ukiwa mtu wa imani hautaweweseka. Amini tu. Lakini kubali kupitishwa mahali ili uamini. Mguse yako mwambie kubali kupitishwa kwenye hilo darasa. Mbona unatoroka? Ukitoroka hilo darasa kama jeshini wameiga, utapiga ajua. Utajikuta unapiga ajua mpaka Yesu anarudi. Yaani marudio. Mungu hawezi kukupa grace kwa kuhubiri. Atakupa neema kwa kukupitisha kwenye madarasa ya Roho yake Mtakatifu. Iwe ni eneo la utoaji, iwe ni eneo la maombi, atakuamsha day 1, day 3, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akiamua kukaa kimya, maana yake umekuwa mjeuri. Mpaka uje ukapate mtu wa kukupiga tena ufunguo, ambaye yeye alitii akavuka. Hatutoi kwa sababu tunavyo. Tunatoa kwa sababu Kristo ametupa na tunampenda. Amina. Mungu yako ambaye haufanyi chochote kwa nguvu zako, ni kwa sababu vyovyote ulivyo navyo. Mwambie kwa bidii, vyovyote ulivyo navyo ni mali yake. Huu wimbo naupenda sana. Kule kwangu zamani kwa tunauimba, vyote ni mali yake. Sijui nani anaukumbuka kule Katoliki. Nani anaukumbuka? Kuna namna walikuwa wanauimba vizuri sana, vyote ni mali yake. Mungu anakuambia hata kukaa hapo ni yeye, hata kuinuka ni yeye. Ndio maana ukishindwa unaita uombewe tena kwa jina lake.
Nguzo yako, ukitoa chochote kwa yatima, kwa mjane, kwa Mlawi, kwa kuhani, kwa mzee, kwa muhitaji, ni vyake. Amekuamini uwe navyo. Toa ukifurahi hata kama vinauma. Sema leo nataka nitoe mwili wangu uwe wakfu kwa Bwana. Meza ya Bwana, shirika mtakatifu, Ekaristi takatifu, ina maana pana sana, sitaweza kuiongea yote. Inasafisha, nasema inasafisha damu, inaondoa damu yako inaweka damu ya Yesu, inaondoa mwili wangu inaweka mwili wa Yesu, inaondoa macho yangu inaweka ya Yesu, inaondoa mikono yangu inaweka ya Yesu, inaondoa miguu yangu inaweka ya Yesu. Maana amesema nikiula mwili wake nitakuwa na uzima tele, nikiinywa damu yake nitakuwa safi. Sema leo na nikutane na wewe Bwana leo. Sema nataka kuondoa hii damu yenye damu chafu hii kupitia damu yako. Sema kwa bidii, mbona unajifanya smart sana? You're looking like that. Hata huo mdomo amekupa yeye. Hata hiyo sauti unayoringia ni mali yake. Hata hiyo pumzi unayoringia ni yake. He can do anything now, now, now. Anaweza kufanya chochote. Kama alivyofanya wakati wa Petro na Anania na Safira. Chochote. Sio kashangaa ukafikiri yule jamaa Anania na Safira walikuwa ni wabaya sana. Walikuwa kama wewe na mimi. Ana uwezo wa kufanya chochote mahali popote saa yoyote, na hakuna wa kumuoji. Ila anatupenda upeo. Anatupenda sana. Angekuwa anaamua kuweka hadharani kila kitu unachowaza huko ndani, tungefukuzana hapa, tungechekana. Lakini anatuhifadhi na hayo, na wewe huoni kama hiyo ni dhambi. Mpe nafasi saa ya ibada, mpe moyo wako. Huo mwili mkabidhi ukishaingia humu ndani, na ujizoeshe hivyo na uende hivyo hivyo na huko nje. Amen. Sema we mwili, sikia sauti ya Bwana, pokea maagizo ya Bwana, acha malezi uliolelewa, pokea malezi ya Kristo kwa njia ya neno, beba malezi yake. Hilo tu anasema, ukawe mtii, ukawe msikivu, ukawe mwaminifu kuifanya sheria ya Bwana. Amen. Amina. Amina wateule. Mguse jirani yako mwambie sheria ya Bwana haina majuto. Kwa wao wanaoijua wanatetemeka wakisikia. Meza ya Bwana inatutoa tukumbuke, da, hivi kumbe ndivyo ilivyo. Kumbe ana mambo mazuri namna hii, ndio maana amesema fanyeni hivi. Twende kwenye mlango wa 11 kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mwanangu. Anzia mstari wa 25 pale au anzia wa, ngoja kwanza usisome haraka ili tuipate picha vizuri. Leo ni meza ya Bwana tu, hatuna kingine. Leo tumsisitizo wetu ni hapa. Na haruhusiwi mtu aliyeokoka kusema sishiriki. Labda wamekudanganya kwamba lazima mpaka ubatizwe. Haihusiani na ubatizo hiyo. Wewe ni wake. Swala la ubatizo lina mambo mengine. Meza ya Bwana ni wote. Ndio maana ametualika akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hebu soma tu kuanzia mstari wa nani tupate picha nzuri wa 17 mwanangu.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 17. Neno la Mungu inasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Ndio.
Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Ndio.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, niwasifu? La, siwasifu kwa ajili ya hayo. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ndiyo. Ndiyo. Wow.
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Ndiyo.
Basi kila aulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho cha Bwana iliyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na wadhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama mngejipambanua nafsi zenu, msingehukumiwa. Ila tuhukumwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
Basi mguse jirani yako, mwambie umeyasikia hayo?
Amen.
Umeyasoma? Umeyaona? Umeyaelewa? Muulize tu jirani yako. Nyakati hizo za mitume walikuwa wanaagizwa waje na vyakula vyao, lakini wakavitumia kwa mtindo mbaya. Asiyekuja nacho wakati wa kula huo mwili na kunywa hicho kinywaji, wakawa wanawanyanyasa wale wasio nacho. Kanisa lilipoendelea kukua na kukomaa, likaona hapana, vitu hivi sasa vitokee madhabahuni, viandaliwe na kanisa. Vikaletwa mpaka kwenye sampuli na Waroma hao, yako kamkate au tungekata hata keki, hata tungetengeneza tu mandazi au sambusa tukatekate, whatever, vitumbua, vyovyote. Sio lazima kale karaundi kwamba ndo mwili wa Kristo. Jamani, naeleweka eh? Naeleweka kanisa? Sio lazima kale kamkate kadogo kale kangano ka. Sio kashairi, sio kangano. Amina. Hata tungechukua vitumbua vyetu vikatengenezwa, tukampa assignment mama moja, tukakatakata, tunaweza kushiriki. Hata tungetengeneza biskuti zetu tungeweza kushiriki. Hata tungetengeneza sisi juice yetu fresh, sio kama hiyo tunayonunua, tungeweza kuitumia vyovyote. Alama inawekwa tu kwamba tukavinunue hivyo, sio lazima. Na siku moja mtaenda kule mtakuta mtengenezaji wewe mikate hayupo, kiwanda kimekufa, hatutashiriki. Eh? Shiriki. Ile inafurahisha tukijua vimetengenezewa wapi au sisi wenyewe, ila tumeaminishwa vile vimetengenezwa, it is holy bread, eh? Eh? Mbona kama mtaki? Tumeaminishwa ni mikate mitakatifu kwa sababu ni ibada takatifu. Lakini kuna wengine wanapiga ile lakini ina kilevi, nayo wameaminishwa ni mvinyo mtaka. Huko mbele tutatengeneza vya kwetu wenyewe, tutaachana na hiyo zana. Sio lazima mkanunue muhifadhi yale mavitu yale, sio kwamba ni dhambi, tutatengeneza vyetu. Vinatengenezwa Jumamosi au Ijumaa kwa mkia Jumamosi, vinahifadhiwa, vinatumika hapo, wakati huo vinaisha. Mwisho wa mwezi mwingine, wakati wa ibada nyingine kama hiyo, tunatengeneza vingine. Sio lazima tukaweka kwenye maboksi, hata tujui vimetengenezwa mwaka gani. Vingine vina miaka 7, vingine 8, vingine 10. Hii Biblia hii, upo mama? Hii inaitwaje jamani? Eh? Inaitwaje?
Kwa sababu imeandikwa. Kwa nini unaita Biblia takatifu? Eh? Na kilichopo ndani wapi? Humu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hata kwenye mishumaa yupo. Nani anaweza kunisaidia kwa nini inaitwa Biblia takatifu? Ehe, bwana mdogo tusaidie. Ni neno la Mungu. Ehe, mwingine? Yote majibu mazuri tu. Alfred nimeona kama anajibu. Ehe. Na kitabu kilichoandikwa maneno ya Mungu, ndio maana ni kitakatifu. Kwa hiyo Biblia hii ni takatifu. Linakuwaje neno? Ndio nataka hapo mnisaidie. Hilo lenyewe hilo haliwezi kuwa na pumzi ya Mungu bila wewe. Linakuwa Biblia takatifu kwa sababu aliyeishika ni mtakatifu. It's not by written. Ni Biblia takatifu kwa sababu aliyeibeba ana roho. Ndipo linapogeuka kuwa neno la Mungu. Unless otherwise hata mganga anayelisoma kule nalo neno la Mungu. Waganga wengine wanatumia Bible huku, Korani huku na vile vitabu vingine vya kiganga. Haliwezi kuwa neno kama una roho wa Kristo. Haliwezi kuwa neno kama una ushirika na Roho Mtakatifu au Bwana Yesu. Linageuka kweli kuwa Biblia takatifu kwa sababu wanayoitumia ni wataka. Kwa hiyo kwa kuandikwa tu Holy Bible, wako watu wanachana na wanaenda kufungia mandazi, nimewaona. Natamani uwe Mkristo unayeelewa. Inakuwa Biblia takatifu kwa sababu imeshikwa na nani? Inaponya kwa sababu anayeisema, anayezungumza ana roho nani? Anayehubiri ana roho nani? Anayeitumia kwa hili neno kuomba ana roho nani? Yeah. Amen. Amen wateule. Hawezi kuitumia mganga wa kienyeji hii anaishika na haimdhuru. Alafu wewe uende ukamwambia anaichoma Biblia takatifu. Anachoma jitabu. Hili jitabu kilishika wewe linageuka kuwa Holy Bible. Neno la Mungu. Haliwezi kuwa neno la Mungu mama kama una Roho Mtakatifu. Aliyemsaidia Yesu kufanya yote aliyofanya ni Roho nani? Asinge kuwepo Roho Mtakatifu kuanzia kwenye bustani ya Getsemane alipotiwa nguvu na malaika ili akakabiliane na msalaba, Yesu angechemka. Hakufanya tu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Usisahau pia alikuwa ni mwana wa Adamu 100%. Alikuwa anasikia njaa, alikuwa anasikia maumivu, alikuwa anasikia huzuni, alikuwa anasikia uchungu. Alikuwa anampower Bwana Yesu, anamuempower ni nani? Jamani, ni nani kanisa? Aliyekuja juu yake akamuongoza nyikani ni nani kama huwa? Kwa nini alikuja juu yake? Anamhitaji. Sema tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwenye meza ya Bwana tunamhitaji Roho Mtakatifu. That's why you need to be very careful. Unahitaji kuwa makini kwa vitu unavyovitumia wewe mwenye roho nani? Jamani, tuko pamoja? Huwezi kuwa una share glasi moja na mlevi, kikombe kimoja na mlevi. Ndio maana Paulo kawaambia wengine mnalewa, msilidharau kanisa la nani? Hivi mnaringa nini na sauti? Muulize nakwambia hivi unaringa nini? Mwambie kuna saa utakuwa uongei tena. Mwambie bora uongee sasa hivi tujue hata sauti yako. Amen.
Kwa sababu wengine tunaandaliwa huku kuwa watumishi wa ubiri. Jizoeshe tu kuitoa, sio yako. Roho Mtakatifu ndo anayetupa nguvu ya huu mwili tunaoshiriki leo, hii damu tunayoshiriki leo kama kumbukumbu la Kristo aliyotuagiza ifanye kazi. Sema naitaka ifanye kazi ndani yangu, inirudishie kumbukumbu zangu, itakase damu yangu, iyavunje mahusiano yote ya ancestors wa baba yangu na ancestors upande wa mama yangu, na kule nilikoolewa na kule nilikooa. Hamtaki. Nguzo yako ambie roho za upande huo haziwezi kukuachia ufurahie ibada kwa sababu unazibemba bemba. Unazibemba bemba zinavyokutongoza na kukubembeleza ulale saa ya ibada, unaona chapa. Hatuwezi kulidharau kanisa la Bwana. Ni mahali Mungu anatamani kukutana na watu wake, aponye, atakase, ainue, abariki, afanikishe. Anatubadilisha jamani. Kupitia meza ya Bwana anatubadilisha. Kupitia meza ya Bwana anatutakasa, anatuponya. Sema namtwisha leo fadhaa zangu zote, magonjwa yangu yote, maradhi yangu yote. Sema maumivu ya kichwa, maumivu ya nyonga, maumivu ya tumbo, damu yangu iliyochafuka namkabidhi leo. Bone marrow yangu iliyopungua virutubisho namtwisha leo, maana ameniambia nimtwishe. Ndio maana usishangae wote tumekaa hapa, wanaweza kuwa wanaamini watu watatu tu, Yesu akija sasa hivi wakaondoka, wengine wote tukabaki. Sababu kuna watu wanakuja kwenye ibada fashion. Fashion. This is not a department of fashion, show fashion. No. It is all about worshiping our master, our daddy, our God, our Redeemer. It's all about worshiping. Sasa ukiona mtu atakauti tu, yani unajifanya mzuri kuliko nani? Kuliko muumbaji. Wewe unaweza kuwa mzuri kuliko Yesu? Muulize jirani yako anayeringa, mwambie wewe unaweza kuwa mzuri kuliko Yesu. He is our creator. He can change your things. Anaweza kubadilisha vitu vyako kwa lile tendo tu la kumwabudu katika roho na kweli, bila kuwekewa mkono na mwanadamu yeyote. Inawezekana ikawa leo ndo siku yako ya kujiliwa, kuondoa lile kongwa, kuondoa ile shida, kuondoa ile dhambi kabisa. Hatushiriki meza ya Bwana kama formula ya dini. Yesu ni mzuri kuliko mume wako wewe, ni mzuri kuliko mke wako, ni mzuri kuliko menyu ya nyumbani kwako. Yesu ni mzuri, ametupenda upeo. Show him that you love him by your voice, by your body. Show him. Hallelujah. Hallelujah, church. Show him I love you, Jesus. I need you. Here I am. Just touch me, Lord. Niguse Bwana. Niko tayari. Nibadilishe. Ondoa tabia za baba yangu, ondoa tabia za mama yangu, ondoa tabia za Kichaga na Kipare. Ndio maana ya kuabudu. We are going before him by faith to share his blood, to share his body. Kushiriki naye mwili wake jamani. Kushiriki naye damu yake. Sema nakataa damu ya malaria, nakataa damu ya typhoid, nakataa. Ndio maana ya kushiriki meza ya Bwana. Woo! Jesus. Oh, the angel of the Lord are ready here. Oh, wapo kwa ajili ya meza ya Bwana. Bring it forward. Oh, wapo. Sema sitaugua tena. Simama tumwambie jirani yako, ule mwili wa zamani ninauvua.
Oh, ile damu ya dhamani naivua. Ninakataa kuonewa. Hebu ongea. Nani amesema wewe uitwe jina la kisukari? Nani amesema wewe uitwe jina la typhoid? Nani amesema wewe uitwe jina la vidonda vya tumbo? Who told you? Ametupa mwili wake. Ameniambia mama, nawapa mwili wangu, kula, huu ni uzima wa milele. Hichi ni chakula cha afya yangu. Yesu ameniambia chukua mwili wangu nipe wako, kaka yangu. Very important time. Ni wakati wa muhimu sana. Oh my God. Oh Mungu, naomba tukujue. Naomba tukujue Bwana Yesu. Naomba tujue zana ya meza hii. Naomba tujue zana ya mwili wako na damu yako. Naomba tujue zana ya msamaha na kutakaswa. Naomba umjalie huyu ndugu yangu. Naomba umwezeshe kufahamu. Asiwepo hata mmoja wa kubaki. Asiwepo atakaye acha kutakaswa.
Kabisa.
Wengine hapa wanaenda kurejeshewa siku zao zilizoibiwa, zilizochukuliwa na yule mwovu. Your numbers of day, God is going to bring it back.
Ya Yesu,
Yes, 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 yes,
ya Yesu, usafisha kabisa
yes. It is blood of Jesus. It is body of Christ. Pray, pray. Prepare your heart, my friend. Andaa moyo wako. Andaa moyo wako.
damu, damu ya
Andaa moyo wako. Mwambie. Mwambie ndugu yangu, mwambie kaka yangu, mwambie dada yangu, mwambie mwanangu, mwambie hujaja kwenye hasara kwenye ibada.
Yesu, damu ya Yesu,
I feel like crying. That blood. That blood.
damu ya Yesu, usafi
Ile damu ya Yesu haichakai, haiozi, haiishi, bado ipo.
hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Hey! Hey! Hey!
damu
Ah! Ah, yeah, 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 yeah.
ya Yesu, usafisha na nguvu za magonjwa,
Nguvu za magonjwa zimeshindwa.
na nguvu za magonjwa,
Zimeshindwa.
na nguvu za magonjwa zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za uchawi
Omba, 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 omba. Pray, pray, pray.
na nguvu za uchawi zimeshindwa, na nguvu za zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Zimeanguka, zimeanguka, zimevunjika,
Zimevunjika,
zimeachia,
zimeachia,
umeanguka,
zimeachia,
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 umefunguka,
zimevunjika.
Asifiwe Mwokozi. Minyororo ya adui imeachia, hey, vimeachia,
Zimeachia,
vimefunguka,
Kupitia damu ya Yesu zimeachia,
Zimeachia,
tumefunguka,
zimevunjika,
umebomoka ukuta wa adui
zimebomoka,
umevunjika,
zimevunjika.
Asifiwe Mwokozi.
Mwokozi.
Ita damu, damu
Ya Yesu,
damu
ya Yesu,
damu, damu ya Yesu usafisha Hey, itia damu ya Yesu kwenye familia yako.
usafisha
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, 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 damu. Minyororo ya juu inaachia, kuta zinaanguka, ngome zinaanguka, milima inayeyuka. Itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, damu ya Yesu inabadilisha DNA.
Yes. Yes. Damu ya Yesu. Yesu. Yako Baba. Hey.
Damu ya Yesu inakuweka mbali na magonjwa. Damu ya Yesu inakutoa kwenye maagano. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hey! Minyororo inaachia, vifungo vinaachia, mikatale inaachia, uchawi unaachia, ngome zinavunjika, ukuta unaanguka kupitia damu ya Yesu. Maagano yanavunjika.
Hey!
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inakuachanisha na maagano, maagano ya baba yako, maagano ya nyumba ya mama yako.
Hey!
Inaachia, vinaachia, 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 vinaanguka, vinabomoka, vinavunjika.
Omba, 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 omba.
Damu, damu, damu,
Change your situation. Change your position.
Takasa Bwana.
damu, damu, damu.
Takasa tena Mfalme. Takasa tena Bwana. Takasa tena Mfalme.
Change it, change it, change it, change it.
Takasa tena Bwana. Ya.
Vinaachia, vinabomoka, vinavunjika, vinatawanyika, vinakuachanisha na uzao wako na familia yako, vinakimbia.
Pray, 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 pray. Pray, pray, pray.
Hey! Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita kwenye familia, inapita kwenye familia, inapita kwenye damu, inapita hiyo damu.
Damu yako Bwana. Takasa tena Mfalme. Uisha tena Bwana. Uisha tena mifupa yetu. Uisha tena afya zetu. Uisha tena Bwana. Rejesha vilivyoharibika. Rejesha vilivyopotea. Rejesha vilivyoharibika.
Hey!
Rejesha Mfalme.
Vinavunjika, vinaharibika, vinavunjika, ukuta unabomoka, minyororo inakuachia.
Rejesha Bwana. Rejesha tena Bwana. Uisha Mfalme. Uisha tena. Yesu Mwana wa Daudi. Uisha tena Bwana.
Dedededede mama mase.
Ngome zinaachia.
Hey!
Hey!
Vinaachia,
Damu ya Yesu.
vinaanguka, vinaanguka, vinaanguka,
Yes.
Zimeanguka.
vimeachia, vimeachia, umebomoka, zimebomoka, vimeachia,
Zimeanguka.
Hey!
vimeachia, tunafunguka, tunafunguka,
Jesus!
Zimeanguka.
vimebomoka.
Dunia!
Zimebomoka.
Sadikia!
Asifiwe
Mwokozi. Yes. Yes.
Mungu.
Rejesha tena Mfalme.
Imo.
Uisha tena Bwana.
Nguvu za shetani
Yes. Yes. Biblia inasema hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe mkononi, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, kwa maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi tena mzao wa mzabibu hata ufalme wa mbinguni utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Hey, hey. Woo! Hey, inayomwagika kwa ajili yenu. Inayomwagika kwa ajili yetu, kwa ajili yangu. Naomba mpite tu watumishi wa Bwana, mkiwahudumia watoto wa Mungu kuwapatia. Usitumie chochote mpaka utakaposikia maelekezo. Shika tu pamoja na kikombe, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Shika tu, shika tu, shika tu, continue to pray. Usitumie mpaka usikilize maelekezo. There is power in believing. There is power in blood. There is healing in the body of Christ. There is power, there is healing, there is deliverance. Simama tu hivyo hivyo, shikilia hata kama unazidiwa kiasi gani. Usikubali kudondosha kabla hujavitumia. Endelea kuomba. Tusitumie kienyeji. Mwambie Bwana, nakukabidhi mateso yangu leo. Mwambie tu, nakukabidhi damu yangu leo, napokea yako kwa imani. Please speak on it, speak upon it kwa imani. This is just a symbol, but there is power in believing. Kuna nguvu katika kuamini. Na kueleza kuna magonjwa yanadondoka leo. Oh my God. Kuna fibroids zinakoma leo. Kuna mapepo, majini mahaba yanang'olewa leo. Kuna stronghold, ngome hizo zinaanguka leo. Leo sasa. Wako malaika wametumwa kwa ajili ya hii service. Damu inatakaswa leo. Oh. Ah. Musa alipomaliza, utukufu wa Mungu ulishuka kama moto juu ya mlima Sinai. Acha ushuke kwako leo. Sisi na nyumba yetu na watoto wetu tutaumega mkate, tutakunywa kikombe chake. Ni tendo takatifu la ajabu alilolifanya Bwana Yesu siku ile. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kushuka juu yako. Hautaweza kuhimili. Wengine after service will go na guts ya diarrhea, utaenda kupata kuharisha, ni uchafu wa magonjwa unaenda kuondoka.
Every chain, break every chain.
Na ngoja wakishamaliza nikueleze cha kufanya. Vyovyote ukitaka kushiriki, umepiga magoti, umesimama, it's okay. How much you feel in your heart. Call him, he's our daddy. Call him, he is our daddy. Please make sure watu wote wamepokea. Na ukishapokea endelea kuomba, usiache please. Achilia damu yako, pokea ya Yesu. Achilia mwili wako, pokea wa Yesu. Kataa mwili.
unaokutesa kwa imani. Ndio maana alisema fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Bwana, nahitaji nisiugue kama wewe. Nahitaji nione kama wewe. Nahitaji nisikie kama wewe. Nahitaji Baba nifanye kama wewe. Oh Yesu mwana wa Daudi. Kuna nguvu inashuka kama ilivyoshuka kwenye lile ziwa, kwenye ule mto uliotibuliwa. Vilema, vipofu, wagonjwa walipoingia waliponywa. Bwana ameamua kutibua sasa. There is power in the blood. Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Oh my God. Mkishawapa wote na nyie viongozi wangu mje mbele. Wote mje hapa madhabahuni. Yes. Yes. Oh my God. Mimi sijui nini kinakuzuia usiombe, sielewi. Usikubali kuitumia kwa mazoea, usikubali. Pray upon it. Change it to become the real blood of Jesus. Change it to become the real body of Christ. Change it, change it, change it. Wape na watoto wetu, sio mnawaacha. Ndio maana leo wako huku ndani. Na kama ana mila ya nyumbani kwao inavunjika leo. Hatumwachi mtu nyuma. Tunaenda sisi na watoto wetu kubadilishwa. Sisi na watoto wetu. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Na kila alichoamuru, wafundisheni watoto wenu njia ambayo hawataisahau, njia ya uzima wa milele ni pamoja na ibada ya ushirika mtakatifu. Vifungo vinavunjika. Vifungo vilivyofunga biashara yako, vifungo vilivyofunga usiolewe usioe, vifungo vilivyofunga usiyaone maisha haya kwamba yana faida, vinavunjika, vinaanguka, ngome zinaanguka. Oh, oh. Hawaelewi Bwana, hawaelewi. Hawaelewi. Kuna moto katikati yetu. Watoto wote wapeni haraka. Msimwache mtoto hata mmoja. Tunawafundisha watoto wetu ibada. Alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Tunawashirikisha toka udogo wao. Wapatie, wapatie. Asiyetaka mlete kwangu, aje ajieleze. Amefundishwa na nani mambo hayo? Mpatie, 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 mpatie. Asiyetaka mlete, aje anieleze. Amefundishwa na nani na Bible ipi? Tengeneza mambo ya moyo wako. Asante Yesu. Inua juu sasa.
Nifanye kama wewe, unifinyange,
Inua juu maximum kiasi fulani, sio juu sana. Kuna nguvu inaenda kupita katikati yetu, tunaomba kushiriki. Naomba makuhani wa Bwana mje huku juu. Mkishavitoa vya kwenu, mnaweza kuweka tu madhabahuni hapa chini, alafu mkasimama huku. Weka tu hapo, weka tu hapo, mkasimama huku. Hili ndio kundi Bwana aliowakabidhi.
nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, nifinyange,
Tunahitaji utulivu wa Roho Mtakatifu.
tengeneze.
Ukiwa umeinua kwa imani, umerudishia macho yako.
Oh,
Mimi na watumishi wa Mungu, viongozi wangu hawa, tukiwa tumeinua pia mikono yetu juu. Nimesema inua mikono yako juu ulioshika mwili na damu Yesu. Close your eyes. Lift up your hands by faith. Naweza nikakuita mbele kwa jina lako kama unisikizi na unielewi. Tunampa Roho Mtakatifu nafasi.
Holy Spirit, here we are. Holy Spirit, hakikisha usimwage. Time to be delivered. Time to be healed. Time to be restored. Yes, there is reconciliation. Kuna upatanisho wa mwili wako na wa Kristo unafanyika sasa. Kuna upatanisho wa damu yako na Kristo unafanyika sasa kwenye ulimwengu wa roho. Everyone be silent before God. Raise up your hands. Hakuna dikoni, hakuna elder, wote tuko mbele za Bwana. Sijakwambia ufungue macho yako kwa ajili anayepiga kelele, mwache apige. Malaika wanahudumia watu. My God. Mungu wangu, Mungu wangu, nimewaita watumishi wako mbele. Hili ndio lile kundi tulilokabidhiwa. Baba, asiwepo mwenye kuteseka na maradhi, asiwepo mwenye kuteseka na magonjwa. Kwa wingi wa rehema zako unaturudia kama ulivyotujibu kwenye maombi ya wiki hii. Yoyote aliyeinamishwa moyo wake, kichwa chake, umetuma wafua chuma wanne kwa ajili ya kuinua nafsi zilizoinama za kanisa, wanawake kwa wanaume, wako waliochoka, wako waliokata tamaa, wako walioumizwa. Najua upo unayeganga moyo na mwili. Tunakusihi mwana wa Daudi, ukapokee mioyo yetu sasa tunaposhiriki mwili na damu yako Bwana Yesu. Nguvu za Mungu zikashuke Baba, kama kisima kile kilipotibuka, viwete na vipofu waliona, maskini walitakaswa. Tunaangusha sasa kila aina mawazo yasiyofaa, naangusha aina maradhi na magonjwa. Ninatakasa kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu Kristo. Damu yako inatakaswa, figo yako inakuwa mpya, mapafu yako yanakuwa mapya, uterus inakuwa mpya. Unaweza ukashiriki sasa. Tanguliza mwili, then pokea blood of Jesus. Unaweza ukashiriki sasa. Shiriki, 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 shiriki. Yaani vitumie, yani kula, yani kunywa. Una nguvu inaenda kupita juu yako ya kubadilishwa. Ya kubadilishwa. Pray, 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 pray. Yes. Ya kubadilishwa. Tumia, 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 tumia. Nguvu ya kubadilishwa ndio iko juu yako na iko ndani yako. Get it, get it, get it, get it. Pokea hiyo. Ipokee kutoka kwake mwenyewe. Inarejesha kumbukumbu zako, inarejesha ufahamu wako, inarejesha damu yako, inarejesha vilivyoibiwa, inarejesha uwezo wako, inarejesha that blood, ile damu. Wengine hawanielewi. Roho Mtakatifu anapita huko, ni moto unaenda kurejeshwa kama alivyoshuka mlima Sinai baada ya meza ya Bwana ya Agano la Kale, alishuka wakati wa Musa na sasa anashuka kwa utukufu wake. Pokea, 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 pokea. Please, naomba mpite kuwekea watu mikono. Lay upon people hands, your hands, your hand. There is changes. Lay your hand, everyone, each and everyone, each and everyone. Lay your hand upon you. All people, all people. There is sanctification. Ndio, weka mkono wako juu yake, kuna utakaso. Weka tu mkono, pita. Usimwombee chochote. Weka mkono, pita. Usimwombee chochote. Bwana anajua nimesema kichwani. Weka mkono wako kwenye kichwa chake, pita. Just a touch. Just a touch, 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 touch.
Touch, yes. Touch. There is stamp. Wengine wata vomit out every poisonous. Every poisonous. Vomit out now. Kila sumu ya magonjwa, kila sumu ya maradhi, kila injection uliopigwa kwenye dreams, nightmare, ndoto za usiku, njozi za kitandani. Yes. Yes, be delivered. Be delivered from the spirit of death. Kwenye roho ya mauti. Weka tu mkono wako, just a touch, just a touch, just a touch, just a touch. Just a touch, just a touch, just a touch, just a touch, just a touch.
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Just a touch, just a touch. Touch from above, touch from heaven. Touch, touch, touch. Yes. You continue to pray. Sisi ni watumishi wako, tunakuhudumia.
Damu ya
Oh my God.
Yesu,
Oh Mungu wangu.
damu ya
Kuna wengine wanapokea uponyaji.
Yesu, damu ya
Inasikitisha. Wengine wanafunguliwa, wengine wanabaki. Just a touch, just a touch, just a touch.
Yesu husafisha
Memory, ufahamu, akili zinarudishwa.
kabisa.
Maumivu anayabeba. Tumemtwisha fadhaa zetu zote.
Damu ya
Tumemtwisha shida zetu, magonjwa yetu.
Yesu,
Asante Yesu.
damu
Tumemtwisha tabia zetu,
ya Yesu.
fadhaa zetu. Pray, pray, pray. Call his name. Liitie jina lake. Stand here please. You praise him. Naomba mashemasi watoe vitu hapa. Pray, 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 pray. Raise up your hands. Prepare your heart. You do the work to the altar of God. We need sanctification many times. We need to be cleansed. Tunahitaji utakaso. Mnafanya kazi madhabahuni. Wako waliochezea madhabahu na lilokuta ni baya. Mwambie tu Mungu ndani yako, I am ready. I am ready, Lord, sanctify me, nitakase. Yes, mwambie, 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 mwambie. There is power in believing. Mkono wa Mungu ndio mzuri ukiwa juu yako. Mkono wa Yesu ndio mzuri mwanangu. In your ministerial area you need the touch. Unahitaji mguso wa Bwana. Unahitaji mguso wa wapi makuhani wale? Unahitaji mguso wa Bwana, just a touch. Yes. Pray, pray, pray. Where are they? Wote, kila mmoja apite kuwekea mkono mmoja mmoja. Wote. Wako wapi wengine? Just a touch, just a touch, just a touch. Gusa tu. Gusa tu. Gusa tu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo yanabadilika. God is God. It's not a human being. Yes, just a touch. Just a touch, my son, my daughter. There is connection in believing. We connect your body, we connect your blood with Jesus. Yes, we connect our blood, our flesh, our body. We connect it, we connect it through the touch of our hands. Through the touch of our hands, we connect you. We connect you. We connect you. We connect you. Yes. We connect you. We connect you. You will sing. You will praise your God. You will worship Him in the Spirit. You will worship Him in the Spirit. You will hear the song in your hearts. Yes, you will hear the new song. Woo! New song.
New song. New song. Wimbo mpya. Pokea. Pokea. Yes, Lord. Pokea Holy Ghost. Pokea baptism of fire. Hey! Ah. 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 Changes. Changes is coming through that blood of Jesus. Healing is taking place. Pray now, pray wherever you are. Pray, pray, omba. Omba pale ulipo. Unajua watu wengine Mungu atusaidie tu. Connect yourself, jiunganishe mwenyewe. Jiunganishe mwenyewe. Ni saa ya utakaso. Yes, I call you. Raise up your hands. Line up, raise up your hands. Wako wapi watumishi wa Mungu? This lady. Yes. Yes. Where is Dauchnila? Ndio. Ndio. Magonjwa unayatapika. Maradhi unayatapika. Wengine watapata tumbo la kuhara. Kila aina ya sumu ndani yako inaondolewa. Ndio. Magonjwa nyemelezi. Magonjwa yamegeuza kituo kwenye mwili wako. Magonjwa yamegeuza kituo kwenye mwili wako, kwenye mwili wangu. Yanaondolewa. Yanaondolewa. Wengine sio lazima ya kutokea kama mwenzako. Inawezekana wewe hauna shida. Inawezekana wewe haumwi. Yes. Tumemkabidhi yeye vyote. Anadondosha mizigo yote mama. Mkaribishe, ni mume wako, ni mume wa wajane. Ni mume wa wajane. Ni baba wa yatima. Shika nyonga. Yes. Yes, shika nyonga hizo. Yes. Take your healing. Receive your healing. Usizuie kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Usizuie. Usizuie, ni saa yako. Waliomuita, waliomkaribisha, walimuona. Waliomruhusu aingie kwao, aliingia. Waliomkatalia, aliwaacha. Halazimishi. Halazimishi. Haya ni mambo ya imani. Halazimishi. Anapofanya sanctification, ni yule mtu wako wa ndani anatakaswa, na akitakasika huyo mpaka mtu wa nje anakuwa na uzima. Yes. Ngome zimeanguka. Nasema ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Damu yako inarudi nomo mama. Hakuna atakayegusa damu yako. Hakuna. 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 Hakuna atakayegusa damu yako. Hakuna. Yeye ndo anayeleta watoto karibu na kuzaa, asizalishe, anauliza swali. Mwache tu hapo chini, mwache bwana wake amhudumie.
Mwache Bwana wake amhudumie. Mtu anapojimimina kwa Mungu wake, maana yake anamtaka Mungu wake. Hajaja kuangalia sura ya mwanadamu. Ana shida naye, ana haja naye. Na kama ana haja naye, anapokutana naye, wacha ampe ambavyo ametaka kumpa. Pokea! Pokea wewe mwenye kiu na njaa yake. Pokea! Yes. Pokea mwili mpya. Pokea damu mpya. Pokea ubatizo wa moto. Pokea, yes. Pokea utumishi. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya hofu inang'olewa. Pokea ujasiri. Pokea, yes. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea utakaso wa damu yako. Alama iliyokuwa kwenye damu yako inaondolewa. Yes. Ndio. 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 Fall out. Connection to your blood. Connection to your blood. Connection to your blood. Jamani, hili tendo ni dhahiri. Wana wa Mungu, hili tendo ni dhahiri. Usilichukulie poa. Kuna wengine watakuja na shuhuda. Mimi ndio maana sipendi kwenda kwenye ibada kwa mazoea, sitaki. Sababu najua hasara yake. Ni bora ungebaki uuze vitunguu vyako. Maana kuna saa anaamua kutembelea kundi, atoagi ripoti. Anabaki kwa yeye ni Mungu, wala sio mchungaji wala sio nani. Pull out every poisonous. Pull out every nightmare. Pull out. That is not a dream. It is a nightmare. Pull out that spirit. You share the food with them. Kuna ndoto na kuna mandoto ya mapepo. Sema Yesu asante. Sema tu kwa nguvu. Sema Yesu asante kwa kunipenda. Mpe Bwana Yesu makofi kwa. Mpe Bwana Yesu makofi. Mpe Bwana Yesu makofi. Wale wote tuliokuja na sadaka za shukurani leo kama tulivyotangaziwa, ndio muda wake. Njoo na sadaka yako ya shukurani. Hatutatoa nafasi ya mtu kusema chochote. Njoo nayo kwenye boksi la mbele. Sogeza tu hapa. Njoo na sadaka yako. Njoo, njoo, simama hapa jamani. Vipi? Kama ukujiandaa tu, wala hamna mtu anakulazimisha hapa. Usiweke, sijakwambia uweke. Tumeelezwa zaidi ya mwezi sasa. Wewe njoo simama hapa na sadaka yako. Zaidi ya mwezi. Simama hapa mama, sijakwambia usimame huko, hapa mbele ya box. Njoo na sadaka yako ya shukrani. Wewe unajua ulivyoiombea, unajua ulivyomwambia Mungu, unajua imebeba nini hiyo sadaka. Na nilijaribu kutangaza sana, beba chochote unachoweza kumshukuru nacho Mungu. Lakini kwa sababu wewe ni mjuaji sana, wala usilete. Tayari sadaka yangu ya shukrani ni pamoja pia na watoto wadogo wote leo. Wapewe kote bure. Tazilipia mimi watoto, sijasema watu wazima. Inua tu sadaka yako juu. Najua umeiombea, lakini hapa tunafanya Unapokuwa umeinua juu moyoni mwako, mwambie Bwana, nimekuja, nimekuletea. Naitoa shukurani yangu kama nilivyozoea kutoa kwa mwingine. Hii ni kwa ajili kuvuka mwaka, miezi ya mwanzo 6 inakwenda miezi mingine kuelekea mwisho wa mwaka. Ninahitaji nipe neema zaidi ya kwako, kuwa na akili zangu, damu yangu, mifupa yangu, watoto wangu, mke wangu, ndoa yangu, shamba, biashara, kilimo, mifugo, ndani ya miezi mingine iliyobaki Baba, baada ya miezi kwanza, sadaka yangu maalum kwa ajili ya kurusha chochote kilichozuiliwa pote kwa Mungu wa roho, kushiriki kwangu meza na meza takatifu, mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Nimekuja pia sadaka yangu hii maalum sana kwa ajili ya utakaso wa afya, wa macho, wa kurejesha miaka yangu ya kuishi mimi na nyumba yangu. Bwana, ninua bahasha hii, nimeviinua vitu vyote ulivyonipa, ndio maana nimeinua sadaka hii. Naomba uipokee, naomba utakabali, naomba unizidishie Bwana na unipunguzie haya mateso na maisha maumivu, hata ndugu zangu wajue ya kwamba Kristo ndiye njia peke yake, hakuna ingine. Nuru ikaangaze kwenye familia, nuru ikaangaze kwenye inayofanyia kazi, nuru ikaangaze kwenye eneo la biashara, nuru ikaangaze Bwana mahali ninapoishi na ninapopita. Nimeinua bahasha yangu hii Baba kama ishara, ninainua moyo wangu na sauti yangu kwako. E Yesu mwana wa Daudi, unipokee Bwana mabwana, unitakase mimi na nyumba yangu. Bwana asante, maana mimi watoto wangu hawa tuko mbele zako tena kwa ishara ya shukurani. Baba, umetuvusha sita yimkini yako tulio, bali leo tumekuja na shukrani tuzipokee. Najua unapendezwa na shukurani, na sisi tumeibeba shukurani hii kama alama. Ni kidogo Bwana, umefanya mengi sana kwetu, umetupa uzima, umetuepusha na maradhi mbalimbali na taabu na shida. Unarejesha kumbukumbu za baba huyu, unarejesha damu ya baba huyu, unarejesha mafigo zake na mapafu yake, unamrejeshea moyo usiokuwa na high blood pressure, umerudisha nomo, umeondoa vile vitubisho ambavyo vinasababisha kinga zisifanye kazi. Umetutakasa kwa imani, umetupa mwili mpya Bwana na damu mpya, nami navipokea na kukabidhi wewe kwa niaba ya kanisa lako Baba. Tumekuletea katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Hiyo pa shukurani ni wapi? Jamani, shukurani ni huku mwisho. Wewe unaenda